Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na hii ni majira ya takriban saa 8 hivi usiku. Muda huu hapa uwanja wa ndege kwa kawaida kunakuwa na utulivu mkubwa kwa kiasi fulani, lakini leo hii hivi ndivyo hali ilivyo. Mashabiki wa Young Africans wakiwa wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuipokea timu yao pendwa ya Young African, na hii ni arrival ama sehemu ambapo timu hufika ama wageni hufika kutoka nje hapa katika viwanja vya ama uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na hivi ndivyo hali ilivyo, mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejitokeza vya kutosha kuhakikisha wanaipokea timu yao kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Na hivi ndivyo hali ilivyo kama ambavyo nimekwambia, Young Africans wakiwa wanarejea hapa kutoka Afrika ya Kusini, wakiwa pia wamekuja kuchukua, wenyewe wanasema kombe lao. Sehemu hii kama ambavyo nimekwambia, kwa kawaida huwaga hakuna shamra shamra ama ubizo wa aina hii, lakini leo hii chama la mabingwa ama kikosi cha mabingwa kinarejea, basi shamra shamra ni kubwa kweli kweli, mashabiki wa Young Africans wakiwa ni wengi na wa kutosha wamejitokeza maeneo haya wakiwa na jezi zao, wengine za manjano, watu wengine wakiwa na jezi mpya za kwa maana zilizozinduliwa hivi karibuni, lakini wapo pia ambao wamevaa mavazi yao ya kawaida tu, lakini wamekuja kutoa hamasa yao ama wamekuja kuipokea timu yao pendwa ya Young Africans. Na unaweza ukasema huu ni upendo usiomithilika, kwa maana ya si rahisi. Watu wameacha usingizi, watu wameacha waume zao, watu wameacha wake zao, lakini wapo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuhakikisha wanaipa sapoti timu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Na hivi ndivyo hali ilivyo, na kama ambavyo unaona hapo mzee wa utopolo na yeye anaendelea kumwaga sera zake. Pata kumsikiliza mzee wa utopolo na yeye nini anachokizungumza.
Wakali wa hizi kazi sisi. Mtoto wa Mudi yuko.
Shabiki wa Yanga ndio shabiki mwenye raha zaidi.
Yaani ndio maana sasa hivi tunatamba. Na ndio maana nikwambia watoto wa Mudi, unaona tunakula vitu kama hivi.
Shushia baba, shushia baba.
Yaani sisi ndio wenye furaha duniani.
Shabiki wa Yanga
Mtoto wa Mudi ukitaka apate furaha, one Yanga imefungwa, hiyo ndio furaha ya watoto wa Mudi. Lakini furaha timu yao hawana furaha hata chembe. Kama uamini, angalia tunapokwenda kumkumuta hiyo tarehe 8 kaka. Wakali wa hizi kazi ni sisi hapa, hakuna mtu, hatuna umbambamba sisi. Makombe ya Golden League tunakwenda kulibeba ile ngao jamii, tunaenda kuitetea vyema mnamo tarehe 8. Mtoto wa Mudi atoki tarehe 8 shehe. Sisi tuko vizuri kaka. Bwana, tuko vizuri kweli kweli.
Amsha amsha hiyo kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa, wakati Young Africans wakitarajiwa kutua hapa usiku huu. Ni usiku mnene, lakini mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli. Basi hilo Young Africans likiwasili, vibe ni kubwa kwa wananchi. Unaweza ukasema wananchi wapo katika nyakati bora zaidi za furaha. Sikiliza wananchi hao wenyewe wanakuambia Yanga hiyo, Yanga hao. Naam, hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam.
Shangwe ni kubwa hapa. Huyo ni Ali Kamwe akiwasili hapa katika viunga.
Rudini nyuma basi. Rudi nyuma. Afu hao wenye maiki aongei. Mbona mtu ashuti? Maiki ya nini mtu aongei? Ndio. Jipange lepo moja hivi. Rudi nyuma basi. Watu wawili ndio mmeng'ang'ania mbele. Hadi mambo yanakuwa magumu. Rudi nyuma basi.
Ndio wanahabari. Na habari chaje wanahabari. Rudini nyuma kidogo.
Hapo ndio kweli, sio tunapata picha sasa.
Salaam, ambapo unayemuona mbele yako ni Ali Shaaban Kamwe, ofisa habari huyo wa Young Africans ambaye ametoka kupokelewa hapa na wananchi ambao wamekuja kuipokea timu yao ya Young Africans. Global TV Online ipo hapa kwa ajili ya kukupa updates mbalimbali za tukio hili, full ama tukio zima la mapokezi ya Young Africans kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Ni Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, wakiwa wameuteka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Na unachokisikia sasa ni kivumbi na jasho, kama ambavyo unaendelea kuwasikia hapo wananchi wakiendelea kuripuka kwa kivumbi na jasho. Pata nafasi pia ya kuwasikia kwa ufupi wananchi kile